Emil Mbaga. Mimi ni mwanakuku uchumi awamu ya 14. Nimekuwa mfugaji kwa muda mrefu kidogo, lakini sasa nilikuwa nafuga kuku wa kisasa wa mayai. Lakini kutokana na changamoto nyingi za kuku wa mayai niliamua kuchepuka niingie kwenye kuku hawa wa machotara, hasa baada ya kuingia darasani na kupata faida zake na kuelekezwa namna ya kuwatunza.
Afya elimisha, ujinga uondoa, maskini kwa heri, hakuna kulala. Afya elimisha, ujinga uondoa, maskini kwa heri, hakuna kulala.
Vyombo vya kulishia vyote vinatakiwa vioshwe. Vya maji vinaoshwa wakati wote wa kubadilisha maji. Bila kuosha vyombo vya maji magonjwa yanakuwa mengi. Hasa ugonjwa wa coccidiosis unapenda sana kwenye sehemu za maji. Sasa vyombo vya maji vikipata kinyesi alafu kikabaki pale, wale wadudu wanazaliana, wanakuwa wengi, wanakuwa kuku wanaathirika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuosha vyombo. Sehemu ya kuoshea vyombo ni muhimu uwe nayo ambayo ina maji yanayotiririka, hata kama sio yanayotiririka, lakini kusiwe na mwingiliano wa shughuli. Unakuwa na sehemu ambayo ni ya kuoshea vyombo, na ukimaliza unakuta panakuwa pasafi. Hapo ndio unakuwa na kuku wako wanakuwa na afya nzuri. Vyombo vya chakula vinaoshwa pia, lakini havioshwi mara kwa mara kama hivi vya maji. Vya chakula vinaoshwa jioni. Jioni kabla ya usiku vinaoshwa vizuri ili asubuhi naamkia vyombo visafi na walishe. Kwa sababu wakati wana kuku lazima watachafua chafua vyombo, watagea, watafanya nini, maji yatamwagika. Kwa hiyo kutakuwa na kinyesi kinyesi kinaangukia kwenye vyombo. Kwa hiyo vyote vinatakiwa vioshwe. Ni muhimu wakati wa kuosha vyombo kutumia sabuni, kwa sababu sabuni inatoa vimelea mbalimbali. Ukiweka sabuni ni sawa hata na magonjwa ya binadamu kwamba unatakiwa unawe mikono kwa sabuni ili kuondoa vimelea. Kwa hiyo sabuni ni muhimu, sabuni yoyote tu, mradi kuwe na povu la kutosha. Yaani kama vyombo hivi asubuhi nimeviosha hivi hivi, kwa hiyo mchana nikiwawekea maji naosha hivi hivi, alafu jioni pia vinaweza vikaoshwa jioni au asubuhi, kwa sababu usiku hawanywi maji. Sasa nasafisha hii sehemu ambayo tunaoshea vyombo, ni lazima na yenyewe iwe safi. Nahakikisha panabaki pasafi, kwa sababu hapa kutakuwa na vimelea, visibaki hapa, ili wakati unaosha usije ukaambukiza tena magonjwa kuku ambao wako salama.
Afya elimisha, ujinga uondoa, maskini kwa heri, hakuna kulala. Afya elimisha.
Kwa mafunzo zaidi tufuatilie YouTube kwa jina la Kuku Uchumi au tupigie 0766387914. Kuku Uchumi, badili ufugaji kuwa kazi.